Naitwa Grayson Shilongoji, katibu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini. Ninasimama hapa mbele yenu au kwenye kusanyiko hili kwa sababu ya kwamba tumeitwa hapa baada ya ujio wako Mheshimiwa Waziri, ili uweze kufika na kutatua migogoro iliyosumbua sana, lakini katika kipindi hiki cha hapa karibuni ndipo kumekuwa na matatizo makubwa zaidi. Kanisa lilipata eneo hili tangu mwaka 2002 na ikaendelea na michakato na hata kurasimisha kupata hati mwaka 2009. Na baada ya hapo tukaendelea, hayakutekelezwa yale mawazo ambayo yalikuwa yamekusudiwa toka mwanzo ya kujenga hicho chuo kikuu na taasisi zingine za elimu kwenye eneo hili kama lilivyoombewa. Na baada ya muda kuendelea, kukawa kuna mabadiliko pia ya kodi za ardhi, na hiyo ikaleta changamoto kubwa katika namna ya kulipia. Na kulipojitokeza jambo hilo, serikali ilitushauri kwamba eneo hili mlikusudia kwa makusudi ya kujenga chuo, na kwa jinsi mnavyoendelea na hizi kodi mnavyopata tabu kuzilipa, tukapewa ule ushauri wa kwamba tungeweza kuligawa, tukatumia eneo jingine kwa matumizi ya makazi, tukauza, na fedha tutakayoipata ituwezeshe kujenga hicho chuo. Na ilikuwa ngumu kupokea ule ushauri mwanzo, kwa sababu kwa kweli tulipenda tungelitumia eneo lote kama tulivyolipata, kama tulivyolinunua. Na eneo hili tulilinunua kwa halmashauri ya wilaya ya Njombe wakati huo kwa taratibu zilizofuatwa, lakini chini ya Njodeko ndiko tulikoelekezwa tuwasiliane nao na kisha tulinunue toka huko. Kwa hiyo tulipenda tulitumie lote kama tulivyolipata, lakini kulingana na huo uhalisia, kodi kubwa tunadaiwa, hatuwezi kulipa, tukapokea ule ushauri na kuufanyia kazi. Ndipo mwaka 2016 mchakato ule ukaendelea, 2017, 18 tukawa tayari tumesha shirikiana vizuri na halmashauri ya mji wa Njombe kulimega ili eneo na kuanza kuuza viwanja kwenye eneo lililotengwa, na lingine mchakato wa hati ukaendelea, tukapewa hati kwenye eneo lililobaki sasa kwa ajili ya matumizi ya taasisi zetu za elimu, hasa kwa kusudi la chuo kikuu. Sasa katika nyakati hizi zote kumekuwa na hiyo migogoro ikiwa na sura tofauti tofauti, lakini sura hasa hasa iliyoleta usumbufu mkubwa kutuingizia shida ya kutufanya hata tushindwe kuendelea kufanya kazi zaidi zimeanza 2019. Ndipo tumepata shida kubwa kupita kiasi kwenye eneo hili. Mwaka 2020 mwezi wa 4 tukashtakiwa pale baraza la ardhi na la wilaya, tukapewa stop order, tukasimama tusiendelee kufanya shughuli zetu kwenye eneo hili. Jambo shauri lile likaendelea, na baadaye wale waliotupeleka wakaamua kuliondoa huko mahakamani, na kisha baada ya pale tukaendelea na shughuli zetu kwenye eneo hili, lakini bado vurugu zikaendelea kuwepo taratibu. Lakini mpaka hiyo 2020 ndani ya hili eneo kulikuwa hakuna mtu ambaye amefanya shughuli ndani hasa hizi za ujenzi na hivi. Kabla ya hapo kulikuwa na shughuli za uvamizi huo wa kuchoma mkaa na hivi, wengine tumeshughulika nazo tukihangaika nazo, kwa sababu humu kulikuwa na huo msitu wa miwati kwa kiasi kikubwa ndio uliokuwepo na hizo shughuli ziliendelea. Kwa hiyo baada ya 2000 kuelekea 2021 watu wakaanza kujenga humo kando kando nje. Tungeweza kusema katika vipimo basi inaonekana ni hifadhi za mabonde, ndimo walimwanzia hasa kujenga. Lakini siku ambavyo ziliendelea basi kasi ikaendelea. Tulipofikia mwaka 2021 yakafunguliwa mashauri kwenye mabaraza ya kata, na mashauri yale yalipotolewa hukumu ambayo pia ni kinyume cha sheria, Mabaraza kwenye ya kata yakatoa hukumu ya kuonyesha kwamba eneo hili ni mali ya wananchi mwaka 2022, lakini mashauri yalianza mwishoni mwa 2021 mwezi wa 10, 11.
Mwaka gani?
Kwa hiyo 2022 yakaendelea hivyo. Sasa baada ya kutolewa hiyo hukumu ndiyo ikatoa mazingira ambayo yalileta usumbufu mkubwa. Watu wakaingia kuanza kuyatumia maeneo haya humu ndani, sio tu kwa shughuli za kuchoma mkaa na kulima tu, sasa mpaka kujenga na kuwauzia watu wengine. Kwa hiyo kuna watu wengi tu wameuziwa humu. Huyu mama aliyekuwa akiongea hapa ni miongoni mwa watu waliowauzia watu maeneo katika eneo upande huu huku, lakini hata huko kwenye tunauza viwanja eneo lingine ambalo tukiendelea na mchakato huo, serikali kwa njia ya ofisi ya mkuu wa mkoa ilisitisha kutoa hati ili kuona pengine tutapata njia ya kutatua huu mgogoro haraka. Lakini njia hizo ambazo zilitumika, viongozi wote wa mkoa tangu kipindi cha Mheshimiwa Ole Sendeka wakafuata wengine mpaka Mheshimiwa Mtaka hivi sasa, hazikufanikiwa kutatua kwa njia ile ya usuluhishi. Na baada ya kufikiwa hatua hiyo, mwaka huu 2023 mwezi Agosti tarehe 9, Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, waziri wa ardhi ambaye alitumika katika kipindi hicho kabla yako, alifika hapa kwa ajili ya kutatua miongoni mwa migogoro iliyoko na huu wa kwetu. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuzungumza naye tukiwa pamoja na hao wananchi, tukiwa pale halmashauri ya mji kwenye ukumbi, na alitoa maelekezo baada ya kutusikiliza pande zote kwamba ardhi hii kwa vielelezo ambavyo vipo ni mali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini, na wana haki ya kuendelea kutumia eneo hili, na endapo kama kuna mtu anadhani kwamba ana haki ya kufanya hivyo, basi kama hataridhika na maelekezo ninayoyatoa aende mahakamani. Hayo ndio maelekezo yaliyotolewa. Na pia siku ile aliruhusu kwamba hati ziendelee kutolewa kwa hawa wananchi wanaonunua viwanja, lakini kule kuzuiliwa kwa ule muda kulileta athari kubwa. Kuzuiliwa kwa kutolewa kwa hati katika kile kipindi kulileta athari kubwa, kwa sababu watu waliokuwa wamenunua viwanja wengine walirudisha, wakadai fedha zao tuwarudishie, watu wengi tu. Kwa hiyo ikaathiri, wengine hawakuweza kuendelea kununua, na mpaka hivi sasa baada ya ruhusa kutolewa bado ujasiri ule wa mtu kuanza kufanya kazi kwenye eneo hili haujakuwepo, kwa sababu utulivu haupo. Kama wiki mbili zilizopita tulipita kwenda kuangalia eneo hilo huko, kumuonyesha mtu eneo ambalo amenunua. Tunapotoka tukawekewa gogo pale njiani, tunapotoka gogo kutuzuia tusitoke kwenye eneo hili. Kwa hiyo hali hiyo imefanya mazingira kwa watu wateja wa viwanja wawe na taharuki, wanaona kwamba mazingira yasiyo salama, imeathiri kwa kiasi kikubwa. Kuweka taarifa sahihi kidogo kutoka kwenye maelezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa diwani wa Mji Mwema. Kanisa halikununua eneo kwa mtu yoyote, limenunua eneo hili serikalini likiwa chini ya hiyo Njodeko. Hiyo wale watu 18 ni wale watu ambao tulipokea taarifa hiyo kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi, waliokuwa wameonyesha kwamba walikuwa wana shughuli wanazozifanya kwenye eneo hili wakati huo. Hao watu 18 walikuwa wana jumla ya eka 33. Jambo hilo tulipoendelea nalo na hata
Walikuwa wana jumla au walikuwa wanafanya mambo yao kwenye eka 33?
kwenye eka ya 33 ndio wanafanya mambo yao
Na kwa sababu walikuwa wana eka 33, wewe mwenyewe unaanza kuwapa umiliki.
ndio sawa sawa. Nakushukuru mheshimiwa. Walikuwa wanafanya shughuli kwenye eneo la eka 33 na hazikuwa mahali pamoja. Ilikuwa ni maeneo yaliyo ndani humu. Hiyo habari ya kwamba walilipwa kwenye eneo fulani kwamba ni hili, hapana. Watu hao 18 ambazo ni eka 33 zilikuwa kwenye eneo lote hili ambalo sisi Kama kanisa tulilinunua na kuendelea kulitumia kwa matumizi hayo. Kwa hiyo niliomba niweke sahihi taarifa hii. Kanisa halijanunua eneo kwa mtu yoyote. Endelea hasa hasa kati ya mwishoni mwa 2021, 22, 23, 23 sasa ndicho hizi kazi zote zinakwenda kwa kasi, na mara baada ya agizo lile la Mheshimiwa Waziri tuliweka ulinzi hapa, maana tuliagizwa kwamba tulinde eneo letu. Tumeweka ulinzi kwenye eneo hili, lakini ule ulinzi wetu umeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo sasa wameamua kufanya. Kwa hiyo badala ya kila mtu kufanya kwa juhudi yake, sasa wameenda tunajenga nyumba ya mtu mmoja, kundi zima wanakusanyika hapo. Tulifika hapa na afisa upelelezi wa wilaya ili tuweze kukutana nao siku moja mahali pale, akaiona hali ilivyo na akatoa ule ushauri wa kwamba hebu tuone namna ya kusubiri hizo njia zingine tuendelee nazo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa ametoa maelekezo yake kwenye taarifa aliyoipokea baada ya timu aliyokuwa ameiunda ishughulike kusuluhisha huu mgogoro. Akawa ameona baada ya kuona yale maelekezo hayajakupokelewa, ushauri haujapokelewa kwamba ili tuweze kumaliza kwa mgogoro huu kwa kuona kuwe na win-win, angalau watu wengine nao.
Itakuwa tayari timu yangu imenifanyia kazi na itakuwa imepata majibu. Nitachoomba wale ambao wapo, na timu ikija itaongea na kila mtu mmoja mmoja. Itaongea na wale 18 kupata ukweli wa mambo, itaongea na wale 53. Nyie bahati mbaya ndo mtakosa mtu wa kuongea naye, kwa sababu nyinyi mtakuwa nyuma ya wale. Wale wakishinda nyie mmeshinda. Wale wakishindwa na nyie